Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kutekeleza majukumu yao binafsi ili kurahisisha maendeleo nchini. Akizungumzia bandari ya Mombasa na Lamu, Ruto amesema hakuna bandari itakayobinafsishwa chini ya utawala wake. Rais pia amewataka Wakenya kukoma kulalamikia na badala yake wape muda serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza ahadi zake, huku akiongeza kuwa serikali inataka kufanya kazi kwa umoja na viongozi wote nchini.
Vile vile tumekubaliana na hawa viongozi mambo ya port ya Mombasa, mambo ya port ya Lamu. Tumekubaliana mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private ya watu fulani. Hiyo tumekubaliana. Tunaelewana? Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza. Niliwaahidi ya kwamba nitarudisha port operations mahali ilikuwa imepelekwa kule Nairobi irudi Pwani, na hiyo ni kazi ya kwanza nilifanya wakati nilichaguliwa kama rais. Lakini kurudisha port operations peke yake hapa haitoshi. We need a whole port development plan, na ndio sababu tumetangaza vile tutakuwa na concession ya muda ambaye watu wataleta investment zao. Tumetangaza vile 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 tutajumuisha port yetu ya Mombasa, transport logistics na special economic zone, because that is what you need to unlock the potential we have in the port of Mombasa. Na tumekubaliana vile tutajumuisha port ya Mombasa na the rest of the hinterland all the way mpaka Kisangani kule DRC. We already have a plan on how that whole ecosystem is going to work. So tutaiunganisha port yetu ya Mombasa kupitia Nairobi, Naivasha, tujenge big industrial park so that some of the items badala ya bogi kurudi bila mzigo, pia tulete bidhaa kutoka huko ambazo tutatumia to increase the capacity of the port to export so that we can make more money.